Aha. Kama unakwenda kanisani uje mbele, njoo mbele hapa.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
We piga kishindo.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Aha.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Asante sana MC. Ndugu mgeni rasmi, meneja wa CRDB tawi la SUA, mgeni rasmi mashuhuri kutoka Dar es Salaam, Masnat, Afande Mwanaidi kutoka dawati la jinsia na watoto Morogoro, uongozi mzima wa Morogoro Super Woman, na heshimu makaribisho yenu kwangu. Itifaki imezingatiwa. Wanawake tupo, wanawake tunaweza. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nina salamu yangu ya mahaba. Toa mahaba upate mahaba, ili uweze kupata mahaba. Niliyesimama mbele yenu naitwa Farha Abraham. Ni somo, shughuli zangu ni mahaba tu, sina kitu kingine. Umri wangu ni miaka 54, nina mtoto wa miaka 33, nina wajukuu wawili, lakini ukiniona kama jana. Wanaoniona wananiambia habari za leo, lakini baby ananiambia I love you. Namwambia I love you too. Wanawake wenzangu, leo nimesimama kwa jambo moja, mahusiano. Lakini kwenye mahusiano nitajaribu kugusa nyanja mbalimbali. Wanawake wengi tunahisi tuko imara tukiwa na ndoa, lakini ndoa hiyo unahisi kwamba itakutatulia matatizo yako. Hapo ndipo tunapofeli. Hakuna mwanamume anataka mwanamke golikipa. Hakuna mwanaume anataka mwanamke golikipa. Lakini kingine, wanawake tukishaolewa tunajisahau. Ukishavaa pete unaona wewe ndio wewe, alafu kila kitu kinaenda kama ifuatavyo, lakini unakosea. Ndoa ni kazi kama kazi nyingine. Pale unapoingia kwenye ndoa hupaswi kucheka, unapaswa kujiuliza na kwenda kufanya nini. Tunaumia sana waume zetu wanapokwenda kutafuta nyumba ndogo. Nyumba ndogo mpo? Wake za watu je? Piga kelele kwa wake za watu wake. Siwasahau michepuko kwa sababu ndio wanaowajenga. Michepuko mpo? Sihalalishi, lakini msiseme somo kahalalisha. Mwanamke unatakiwa ujiwezeshe, utafute shughuli ya kufanya kwa sababu hakuna mwanaume sasa hivi. Zamani wamama tulikuwa tunakaa tunawezeshwa, mwanaume anakuambia acha kazi, fanya 1 2 3. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Tunataka usawa, si ndio wanawake wenzangu? Lakini usawa huna shughuli yoyote wewe. Umeolewa hujui kupika, umeolewa huna usafi, umeolewa toka ulipoolewa ndugu yangu kabati liko pale pale, watu tulipokuja kukusindikiza tukaliweka. Mwenyewe unasema mie ndio mke halali wa bwana fulani, lakini mahaba huna. Tumekuja kwenye event hapa, kuna mtu amemtumia bebi wake message akamwambia bebi nakumisi. Tuma message kwa bebi wako mwambie bebi nakumisi. Wanawake wengi tunapenda kuanzwa, wanawake wengi tunapenda wanaume wawe wanatuwezesha kwa kila kitu. Kuanzia asubuhi unapoamka mwanaume ndio aanze kukwambia nakupenda, baby I love you, baby nitakufanyia 1 2 3. Wewe unaona raha, unaona ni mahaba. Umeshawahi kuupdate mapenzi yako? Umewahi kuupdate? Simu ukiweka WhatsApp na nini, una update WhatsApp, Facebook na kila kitu. Mahaba yako unaya update ndugu yangu? Kitoka hapo unalia na mito kwa sababu unashindwa kuupdate mapenzi yako. Hakikisha unajiwezesha kwenye maisha yako ya ndoa, Unajua kutafuta, lakini pia heshima. Wanawake tuna midomo sana. Umenielewa eh? Mie ninapokuwa nyumbani kwangu nina sauti tatu. Moja ninayosemea kwenye redio, moja ninayozungumzia hapa, lakini nyingine ya mahaba na mwenza wangu. Tupo. Lakini we unaweza ukashika, kuna mtu anaweza akashika simu ya kuongea na mume wake akazungumza kama anavyozungumza na shoga yake. Alafu mahaba yanapokuwa yanakushinda unaanza kulalamika. Kuna wanawake mnawaeleza kila kitu marafiki zenu. Neema za mume wako unazipeleka kwa rafiki yako. Unamwambia rafiki yangu, mimi mume wangu ananijengea nyumba, mume wangu anawajengea wazazi wangu, mume wangu anafanya 1 2 3. Rafiki anakuwa mke mwenzio, unaanza kulalamika. Wanawake mpo? Kazi unawachia ma house girl, mwanamke mwenzangu nyumbani, house girl anampikia mume wako, anafanya kazi zote, anamtafutia soksi mume wako. Alafu unaona huyu ni house girl. House girl ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Upo ndugu yangu? Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu ndoa zetu. Sisi ni wanawake. Hata vitabu vya dini vinaandika kwamba mwanamke utakuwa chini ya mume wako. Lakini wanawake tunataka tupaze sauti kwa wanaume zetu. Kwa hiyo pale ambapo unafikiria kwamba ndoa itakutoa kwenye njia moja kwenda nyingine, ndoa sio kitega uchumi. Umeolewa leo unataka mwanaume amjengee mama yako nyumba, akusaidie kusomeshea wadogo zako, hayo ni mahaba. Lakini wewe unajiwezesha vipi? Uliwahi kuwaza hilo? Lakini pia wanawake hatupendani kwenye maisha yetu ya kila siku. Wanawake tunachukiana sana. Ukimuona mwanamke amefanikiwa unahisi kuna mwanaume nyuma. Huwazi kwamba huyu mwanamke amepambana. Inawezekana huyo mwanamke ambaye unamuona sasa hivi ana maisha mazuri, yeye mwenyewe ndio amepambana, mwanaume yupo tu kama mmiliki wa nyumba, lakini mwanamke anapambana. Kwa hiyo sikatazi watu kuangalia watu wengine kama watu ambao wanawaangalia katika maisha kwamba wanataka kuwa kama wao, lakini usitamani maisha ya mtu mwingine kama wewe huwezi kufika hapo kwa kupambana mwenyewe. Kwa hiyo siku zote mahusiano yanatuumiza. Lakini pia wanawake wenzangu, kuna neno moja nataka niwaambie. Kuna watu hawana bahati ya ndoa. Jamani, tunaelewana? Inawezekana uko kwenye ndoa lakini huyo sio mme wako ambaye ni wa halali. Unajua hilo? Umemvuta sana kwa kamba huyo mwanaume, umejitahidi sana. Umenielewa eh? Wewe ndio unayemhonga, unayemnunua chakula nyumbani, unayefanya kila kitu. Wewe mwenyewe unaona ni mapenzi, huyo hajakuhitaji. Mwanaume anayekupenda atakutamkia yeye mwenyewe. Unajinunulia shela wewe mwenyewe, unatoa pesa za send off wewe mwenyewe, pesa za mahari wewe mwenyewe, kila kitu unajitolea, alafu unasema mimi ni superwoman. Wewe sio superwoman. Tupo wanawake. Mwanamke anayependwa na mume wake atajua. Alafu mimi nataka niwaambie, ndoa ni kupendana, sio wewe kumpenda peke yako. Mpendane wote. Yaani 50% tunazozitaka kwenye usawa, tunatakiwa 50% hizo tuzifanye kwenye mapenzi. Mwanaume akupende na wewe umpende. Lakini pia uangalie kwamba uko nyanja zote uko sawa, usafi, kupika, kumheshimu mwanaume na kila kitu. Lakini pia mahaba unatakiwa uyaseme wewe. Uanze wewe mwenyewe kuzungumza na mwenza wako. Kuna mtu kamsevu mume wake sasa hivi fundi bomba. Yupo mtu kamsevu mume wake sasa hivi wewe fundi bomba. Mume anatakiwa aheshimiwe. Kama unavyopenda mapenzi, basi na wewe unahakikisha kwamba kwa mume wako unafanya kama ilivyo. Lakini bado narudia tena, kama huna bahati kwenye mahusiano, basi sio ajabu. Manake kuna mtu anaona kwamba niko kwenye ndoa ina mateso, unateseka, lakini unasema nikitoka watu watanionaje? Ulikuwa umeshazoea kipando bwana, unaendesha gari ya bwana, sasa bwana akikwambia na kuacha, watu watakuonaje mjini? Thamani yako ni kitu cha msingi sana, na ukijithamini kama mwanamke utakuwa umefanya jambo la maana.
DJ shikilia. Mwangalie jirani yako, mwambie ala hala kidole na jicho. Haya, mnarudi kwenye nafasi zenu. Akina mama mnarudi, wote mnarudi, akina mama mnarudi, wote mnarudi. Ai, ai, mama, ai, mama, woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Ai, ai, mama, ai, mama, ai, Mama chezesha shepu we dada kama ya kwako, kama ya Mchina shoga yangu imekula kwako.